Yes, bwana, kutoka msibani kwa dada yetu Mrs. Sharo, mmoja kati ya wanawake ambao wamejipatia umaarufu kupitia kwenye mtandao wa TikTok. Muda huu tunazungumza na miongoni mwa waombolezaji ambao na wenyewe wamesema wacha tufike tuweze kumsindikiza dada yetu mpendwa wetu, anaitwa KIDENE Fighter, mmoja kati ya wasanii ambao tayari wameshafanya makubwa kwenye mziki, especially kwenye mziki wa Singeli. Ukizungumzia Kidene, sidhani kama kuna mtu ambaye hamfahamu, kuanzia kipindi kile mziki mnene kaunguruma sana, na muda huu ana kijiji chake. Na yeye ni miongoni mwa watu ambao wamefika hapa msibani. Nazungumza naye atuambie ukaribu wake yeye na marehemu, kipi ambacho kilikuwa kinaunganisha, lakini kwa ujumla vipi ambavyo ameweza kuguswa ama kupokea msiba huu. Kidene, inakuwaje mzee wangu?
Fresh.
Mambo yanaenda?
Namshukuru Mungu.
Mtu anaweza kujiuliza kwamba Kidene ni mwimbaji na aliyefariki ni mfanyabiashara, lakini pia ni mmoja kati ya TikToker wakubwa sana nchini. Ukaribu wenu ni nini? Kipi ambacho kimeunganisha wawili ninyi?
Kilichotuunganisha kwanza ni urafiki wangu mimi na DJ Sharo ambaye alikuwepo, yeye ni mtu wake, na chengine kilichotuunganisha ni kazi ambayo mimi hapa msanii pasipo TikToker naweza nisiwe msanii ambaye kamili, kwamba lazima nitakavyotoa kazi zangu kuna lazima utaagea TikToker ili mradi wa kusapotie kufanya challenge za hapa na pale. Then kitu kama hicho kimetuunganisha mimi na yeye Mrs. Sharo.
Umekuwa ni msanii ambaye mara nyingi unajitokeza kwenye majambo kama haya. Kipi ambacho huwa kimekusukuma mpaka umesema ni ukaribu tu na Sharo, ama kuna kitu ndani yake kipo ambacho kinakufanya uwe unajitokeza kwenye masuala kama haya? Tunafahamu wewe ni mmoja wa wasanii wa Singeli wakubwa na kuna wasanii wengine wa Singeli wakubwa lakini hawajafika. Tamani nifahamu Kidene na ambaye kafika na hawa wengine ambao hawajafika, tofauti yao ipo wapi?
Niseme si kana kwamba wengine hawajafika, labda usikute taarifa hazijafikia ama wengine hawajafika kutokana labda na kazi zinazowabana, ila kwa upande wangu mimi niseme kwamba yani naamini kwamba hii dunia tunaishi na ipo siku moja yote tutakufa. Kwa hiyo hata mimi leo hii hapa nazungumza, lakini inawezekana ukasikia kesho mimi tena sipo. Kwa hiyo ninavyohudhuria katika misiba si kwa sababu ya huyu tu, ila kama kuna mwingine yoyote namfahamu au nimesikia kuna sehemu kuna msiba ama rafiki yangu amenialika, lazima nitokee, kwa sababu ni kitu ambacho kinanipa ukumbusho katika maisha yangu. Hata kama nitakuwa nacho kiasi gani, basi nijue siku moja nina uwezo wa kukiacha.
Mrs. Sharon alikuwa ni mmoja kati ya wasichana wadogo actually, si mkubwa kihivyo. Alikuwa na ndoto nyingi za kuzifanya kwenye dunia, lakini kwa sasa hatupo naye. Kama msanii, kama kijana, kama binadamu, funzo gani tunalipata juu ya hiki ambacho kimetokea?
Kitu kikubwa kwamba kuishi kwa wema, kuishi kwa uzuri, kuishi kwa nidhamu kwa kila mtu, kutojenga uadui, kutojenga matabaka ni kitu ambacho sio kizuri. Yani lazima mtu utambue binadamu, kuna maisha lazima uwe nayo. Ndio maana kuna muda mimi naweza ukaniona niko nomo, si kana kwamba kuna baadhi ya watu wengine nashindwa kuwavimbia, na uwezo wa kuvimba, kwa sababu nikijiamini mimi mwenyewe naona kabisa kwamba kuna semani ya sehemu fulani nimefika. Ushaona, nikijiangalia mimi mwenyewe najua mimi niko sehemu hii, lakini unaweza kukuta nikakaa na mtu ambaye kwangu mimi yani ilikuwa na mantiki kuwa naye, lakini kuna muda nitakapokutana naye nakaa naye vizuri, naongea naye vizuri, nasaminiana naye vizuri, umeona? Kwa nini? Kwa sababu hakujua kwamba kuna leo na kesho. Kwa hiyo kitu kikubwa kwamba kama Mrs. Sharo, mimi namwombea dua Mwenyezi Mungu ampokee kwa mema yake, ampokee kwa mema yake mengi sana, kwa sababu ni msichana mmoja alikuwa mwenye tabia mzuri sana, alikuwa ni mtu ambaye wa watu, ni mtu wa watu, ni mtu mwenye kuongea na kila mtu. Na hata mimi katika maisha yangu ambayo nilikuwa naishi, ukaribu wetu wa mimi na yeye, yani ilikuwa ni mtu ambaye nimemwona ni mtu ambaye mwenye mipango mingi sana mizuri, na hata alivyokuwa yuko na mtu wake na vile vile nilikuwa naona mipango ni mizuri sana. Kwa hiyo mimi namuombea sana dua, na hata wote ambao wanatutazama muda huu waendelee kumwombea dua huko alipo, waendelee kumtolea sadaka. Hivyo ndo vitu ambavyo vitaishi kwa kumkumbuka, kwa kumkumbuka hata vile vile kwa dua na sala na kwa kumtolea michango hivi na hivi, inatengeneza yeye huko alipo kukumbuka kwamba niliacha rafiki zangu, niliacha ndugu zangu wananikumbuka, leo hii wananitolea hizi zaka na mimi huku zinanisaidia. Kwa hiyo kitu kama hicho.
Sharo ambaye alikuwa mpenzi wake na Mrs. Sharo ndo rafiki yako, si ndio?
Rafiki yangu sana muda mrefu, kwa sababu mimi na yule wakati mimi naanza muziki Baada ya kuwa DJ wangu Dazeni akafuata kwa DJ wangu yeye. Kwa hiyo yeye nilidumu naye sana katika muziki. Baadaye baada mimi kuhama kwa Tandale ikabidi tena nirudiane naye DJ yule DJ wangu Dazeni, kisha nikaendelea na kazi na watu wengine. Kipindi hicho yeye akabidi atoke alipokuwa anaishi Mwananyamala, akabidi aende kuishi Mbagala. Ndio alivyoenda kuishi Mbagala ndio ikawa mazima.
Mahusiano yao ulikuwa unafahamu kwamba walikuwa wameoana, walikuwa wanaishi tu?
Nilikuwa nafahamu walioana hadi ndoa yao ilivyopita, niliona kwenye mtandao. Kwa hiyo nilivyoona mara ya kwanza nikaona Harusi Sharo, nilikuwa simfahamu yule mtu wake, ila baada ya siku na siku baada ya kuishi nikawa naona trend zao wanazoishi kapo zao. Yes, ndio nilipoanza kufahamiana karibu na mimi nilivyokuwa naanza kutoa nyimbo zangu na kazi zangu. Kwa hiyo nikawa nawashirikisha baadhi ya challenge nafanya nao. Unajua mimi ni mtu ambaye napenda sana kuthamini kile mtu ambacho anachokifanya. Ni mfano mimi si kana kwamba, yani si kana kwamba sipendi kujiona mimi ni bora zaidi kushinda mwingine. Umeona? Na ndio maana napenda kumpa thamani kila yule nilikuwa naishi naye. Hata ukija ukauliza kila mtu ambaye nilikuwa naishi naye, basi ujue nilikuwa naishi naye kwa mazuri na mema. Na hata ikitokea kama kuna mtu atakwambia nimeishi naye labda kwa mabaya, basi ukitathmini kwa vizuri unaweza kukuta yeye ndo ana matatizo, mimi sina matatizo.
Inasemekana kwamba mahusiano yao yalikuwa yanagombana migogoro mingi. Sharo ni rafiki yako, marehemu Mrs. alikuwa ni shemeji yako. Wewe ukitazama nani alikuwa mkorofi kwenye hao wawili ambaye anapelekea mahusiano yao kila siku migogoro migogoro aishi?
Hilo kwa sasa hivi siwezi kulizungumzia kwa sababu litakuwa halina nafasi tena, kwa sababu tukitazama sasa hivi ninachokiwaza namwazia sasa hivi huko alipo, upo katika hali gani? Inawezekana hapa tulipo sisi kaja hapa ananiona mimi, unaona? Inawezekana hapa tulipo sasa hivi ananisikia, anatutazama sisi hatumuoni. Kwa hiyo kwa hiyo marehemu asemi azungumziwi kwa falsafa za maisha yake ya tofauti, labda kukosea ama na vile, hapana.
Marehemu aseme kwa mabaya.
Tutaongelea tu vitu vingine.
Tumalizie. Sharo alikuwa ni rafiki yako, nimezungumza na bibi ambaye ni bibi wa marehemu pamoja na babu, wamesema hawatamani Sharo afike msibani. Nikamuuliza kwa nini, akasema Sharo alikuwa mkorofi, ana majibu mabaya, yeye athamini wazazi na mambo kama hayo. Kama kijana, kama rafiki wa karibu, hatua ambayo wazazi wamefikia sasa kumwambia Sharo hataki msibani, unahisi ni sahihi kwa nafasi gani? Ama yale ambayo wanaosema wakwe ambao ni wazazi wa marehemu asije, unahisi nayo ni sahihi ama sio sahihi kwa nafasi gani?
Mimi naweza nikaongea kitu kimoja hapa. Kama mwenyewe angekuwepo hapa hai, basi angetamani kumuona Sharo amefika hapa. Matatizo haiwezi kaa ni changamoto ya mwenzake kutokuja kumstiri. Kwa hiyo kwa maamuzi ambayo ameyatoa, kwa upande wangu nahisi hayako sahihi. Kama wazazi, usiangalie changamoto na matatizo yaliokuwa yanajitokeza katika mahusiano hao wawili. Kikubwa mimi kama ningekuwa ni mzazi, nafahamu kwamba hata kama wanatokea na changamoto zao kwa muda ambao walioishi katika mapenzi yao, kwa vitu ambavyo wamefanya katika mapenzi yao, sio mabaya iwe mazuri, lakini safari ya Zai ndo imeishia hapo. Kwa hiyo ilihitajika kwa busara na hekima, lazima aje mwenzake kumstiri, kwa sababu alishamuoa. Mwanaume akichukua jukumu la kumuoa mwanamke, ujue alimpenda na kumlizia, na katika maisha yao walipitia vitu vingi sana ambavyo mimi na wewe hatuvifahamu, lakini walivumiliana, na ndio maana unaweza ukakuta wanagombana, baadaye wanapatana na wanaendelea kufurahia mahusiano yao. Kwa hiyo kitu kama hicho kinajenga kana kwamba yeye mwenyewe angekuwepo hapa, basi angehitaji kumuona mtu wake hata kwa mara ya mwisho, at least amsikilize au at least amuone. Umeona, amuone mtu wake anavyohuzunika kiasi gani amemwacha. Unajua sisi tuliosoma dini hapa, muda huu tunavyoongea, unaweza kukuta yuko hapa ananiona mimi, ananisikiliza, umeona, ananiona, lakini ndio hivyo tena, hawezi kunigusa tena, hawezi kunishika tena. Kwa hiyo endapo atakapokuwa anamuona mtu wake kiasi gani anahuzunika, anafarijika kumuona hata kwa mara ya mwisho. Kwa hiyo mimi kwa hayo mawazo ya wazazi wao ambao maamuzi wameyachukua, Mimi naona hayako sahihi. Hayako sahihi kabisa. Kwa sababu haya ni maisha tu duniani tunaishi. Yes, na mimi naamini huko alipo kama Sharo atakuwa ananiangalia, kama atajua kaburi lake lilipo, ama atakuwepo anafahamu ni usahihi wake.
Chokifanya labda.
Kwa hiyo ataenda kumuona mwenzake, atamwombea dua na atamtolea swadaka. Ni mzuri nayo zaidi.
Tumalizie kwenye mziki wako sasa. Wiki kadhaa nyuma, kuanzia kwenye tamasha la Mama Samia pale Kawe, kuliibuka na msanii mpya. Kwanza nikasema kwamba sio aliibuka, yani kwamba ndo kama alipandishwa chati, Dogo Pateni kupitia kwa Zuchu. Kuanzia pale wasanii wa Singeli kama mlikuwa mmekaa kimya hivi mnamtazama Dogo anavyoenda. Mitandao yote ilikuwa inamzungumzia Dogo Pateni. KIDENE ulikuwa hata wewe ulikaa kimya, tuzungumze tu kweli, mlikaa kimya onge. Ni kwamba Dogo amechukua nafasi yenu, tusemeje hii?
Hapana, kuchukua nafasi hapana, ila kimekuja kitu kipya lazima watu wakigee masikio, kisikilizwe, kwa sababu hata mimi kuna muda wakati nimetoa EP yangu nilisimamisha nyimbo nyingi sana, zikawa zinapita nyimbo zangu.
Sikilize.
Ina maana si kana kwamba Makabila alikuwa hawezi kufanya kama mimi au wasanii wengine waliopita wapo nyuma yangu, labda walikuwepo chini yangu au walikuwepo juu yangu, ina maana alikuwa hawezi kufanya vizuri kama mimi? Hapana, lakini ulikuwa ukiplus utasikia Mungu wa bless ikiwa inapita, utasikia napenda alivyo ikiwa inapita kila masaa. Umeona? Kwa hiyo nala ulivyokuwa imetoka mwanangu wa faida na ile staki, ulikuwa unaziona zinapita kila masaa, si kana kwamba mimi nafanya bora zaidi ya wenzangu, ila huwa mashabiki nao kuna ladha ikija wanapenda kuisikiliza. Yaani mziki mzuri wowote mashabiki ukija wanaosikiliza. Tumeona kuna wasanii wengine wa Morogoro, umeona alikuja aje Combat na Wivu, ulikuwa msikii
Wewe ulisumbua.
sumbua. Sasa kwa kila kitu kinagawa nafasi, lakini sasa hivi Je Combat na Pattern, nani unamuona?
Kimya. Pattern ipo juu sasa hivi.
Unamuona Pattern uko juu. Basi ndio hivyo hivyo, na baadaye atakapokuja mtu mwingine Pattern utamuona kawaida, na si kana kwamba Pattern hatu afanye kazi mzuri kwa wakati huo, wala atoe nyimbo mzuri, wala afanye show, wala mitikasi yake endi. Inaenda kama kawaida. Kwa ataacha gap ili mashabiki wasikilize kitu kipi.
Palipokuwa na Dogo Pattern, kushoto kuna Dogo Sajenti, mmoja kati ya watu ambao kwa muda huu wanazungumzwa kwa mabaya. Alimsema mwenzake, alimtenga mwenzake, mwenzake sasa hivi kanda yupo chini. Matusi yamekuwa mengi sana kwa Sajenti. KIDENE, wewe ni miongoni mwa watu ambao wamefanya muziki kwa muda mrefu sana, muziki wa Singeli. Unafahamu vitu vingi, una sikio la sauti. Usifiche, tuzungumze ukweli kupitia kamera yetu ya Nyundo TV. The way unavyomsikiliza Dogo Sajenti, mdogo Sajenti hapa. Ni kweli hajui, hana kitu chochote ambacho kinaweza kumfanya Watanzania wampe dhamana kumwamini ni msanii, anaweza kuipeperusha bendera ya Singeli. Anacheka
Namuona ni msanii mzuri sana.
Dogo Sajenti.
Ni msanii mzuri sana. Mimi msanii huwa napenda kumsikiliza mashairi, jinsi gani anavotulia katika beat, huwa ndo najua huyu ni msanii mzuri. Mfano kama nyimbo yake sijui nana sina wivu ila moyo mama sina nakupenda sana uvumilivu, ni wimbo mzuri ambapo mimi nikimsikiliza msanii anaimba vile kwa kurelax, nasema yes, huyu ni msanii mzuri. Umeona eh? Hata ile Salio mwanzo tulikuwa tumeona uwezo wake zaidi. Wewe mwanzo wakati anatoka Salio, nani ulimuona bora zaidi?
Mwanzoni tulimuona Sajenti kwa sababu ya sauti yake.
Kwa hiyo sasa mtu ambaye mzuri wote anafanya vizuri utamwona na kitu chake, na hata vile vile Pattern pale alikuwa na kitu chake kizuri tu amekiimba. Kwa hiyo wote wanafanya vizuri, yani kila mtu ana raha yake. Yani tuseme kama utakavyonizungumzia mimi na Msizo, yani utamzungumzia Msizo kwa ladha yake na mimi utanizungumzia kwa ladha yangu. Kuna wapo ambao huwezi kuambia kitu kuhusu KIDENE, kuna watu ambao huwezi kuambia kitu kuhusu Msizo. Kwa hiyo ndo mziki uko hivyo, lakini wote ukituunganisha unaona
Majenga nyuma moja.
tuko tunafanya kazi, tunaongea, tuna nini. Kwa kila kitu kinaenda vizuri. Mimi niseme kwa upande wao wote wanafanya vizuri na wote wako vizuri, muhimu tu support.
Tumalizie ya mwisho, rafiki yako Meja Kunta. Tumeona kuna collab fulani mlikuwa mmefanya hivi, lakini juzi kati alikuwa analalamika ameibiwa nyimbo na D-Voice. Wewe ushakukuta hiki kitu kama hiki? Tunga na mtu nyimbo baadaye anageuka mtu mwingine.
Hiyo sitaki kumzungumzia kabisa.
Sitaki kumzungumzia au sio?
Zungumza na mashabiki wako basi, watu ambao wanapenda muziki wa KIDENE.
Bwana sharap sana bwana KIDENE Fighter Stage Killer, msanii wa Chama cha Mapinduzi kikubwa.
Dodoma tumerudi lini?
Nimerudi jana mimi. Ujue nimerudi kwa train jana.
Kama una hela, kama una hela kweli kweli mzee wake. Show kila siku za Dodoma, yani hamna show ya chama unakosekana mzee wangu.
Niseme kazi tu mzuri tunafanya na viongozi wanaona kile ambacho tunachokifanya, nidhamu, juhudi, bidii, kila kitu kinawezekana. Niko vizuri, niko vizuri kweli. Yaani watu wanajua. Mimi siongee unafiki. Ukipanga zani wasingeli hapa watatu wanne, tukusema tunaonyesha hapa NMB CRDB ni mambo mengine. Kwa hiyo namshukuru tu Mungu. Kila kitu nashukuru.
Bwana shukrani sana mzee wangu.
Bless. Nyundo TV. Nyundo nini?
Nyundo TV.
Nyundo TV. Usikose kutazama Nyundo TV.
Asante.